Habari ya leo mpenzi mtazamaji, na napenda nikukaribishe katika hiki kipindi ambacho kinaletwa kwako kupitia program ya Jenerali Exclusive on The Chanzo. Na hii ni programu ambayo itakuwa ikikuletea mazungumzo, majadiliano, mihadhara, mahojiano ya masuala kuhusu masuala mazito sana yanayohusu nchi yetu, yakiwa ni ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kiutamaduni na kadhalika. Dhana yenyewe inatokana na kwamba tumekuwa na Jenerali Online ambako nimekuwa nikitumia muda mrefu kufanya majadiliano na watu mbalimbali kwa muda wa miaka miwili sasa hivi. Lakini tumeingia makubaliano na The Chanzo ili baadhi ya shughuli ninazozifanya mimi za kutangaza masuala ambayo nadhani kwamba ni muhimu na ambayo wananchi wanaoangalia wanaweza kuyaona umuhimu wake, tushirikiane mimi na The Chanzo ili kuwaletea wananchi wa Tanzania na vile vile watu wa nchi nyingine vile vile kuweza kujua ni nini tunafikiri na nini kinatendeka katika jamii yetu nchini, lakini vile vile nchi za jirani, kila tutakapata fursa ya kwenda huko kuzungumza na watu, ama tukiwapata watu wanaokuja kutembea Tanzania na wakataka kuzungumza na sisi juu ya masuala hayo hayo ambayo tunadhani kwamba yana umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo nilichosema cha kwanza ni kwamba tutakuwa na masuala ya kisiasa. Siasa ndio inafanya dunia inazunguka. Siasa ndio inayoamua nini kifanyike kwa wakati gani na nani afanye nini ili kwa pamoja tuweze kunufaika. Sasa hivi tunajua kwamba hapa nchini Tanzania tumo katika matumaini ya kupata mrejesho au kurejea kwa hali ya kisiasa ambayo ni ya kawaida. Baada ya miaka 5 au 6 hivi ya kutokuwa na shughuli za kisiasa, sasa siasa zimeanza kuzungumzwa waziwazi. Sasa tunayo hali mpya, na hali hiyo inakuja wakati watu wanazungumza vile vile juu ya umuhimu wa kuwa na mazungumzo yanayohusu katiba mpya. Hili limekuwa ni suala ambalo limewatatiza watu wengi tangu miaka tulivyokuwa chini ya uongozi wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alikuwa ameteua tume ya kuratibu maoni ya wananchi kuhusu uandikaji wa katiba mpya, lakini mchakato huo haukwenda mbali sana, ukasitishwa na ukakwama. Na alivyokuja Rais Magufuli baada ya Rais Kikwete, ikawa ndio majadiliano ya namna hiyo kwa ujumla wake yamekatazwa, yamepigwa marufuku. Na sasa hivi tunaona kwamba kuna dalili kwamba haya mazungumzo, majadiliano kuhusu mustakabali wa nchi hii, hasa kuhusu katiba ambayo inaendesha nchi hii, unaweza ukafunguka si siku nyingi kuanzia hivi sasa. Na kwa hiyo inakuwa ni lazima tujiandae, tuzungumze masuala hayo. Kwanza tuangalie, je, kupigwa marufuku kuzungumza masuala ya kisiasa kwa muda wa miaka 6 iliyopita, je, kumetuacha salama? Tuna uwezo bado wa kufikiri kwa uangavu mkubwa kuhusu masuala ya kisiasa? Na je, kama tunaweza kufikiri, je, tunaweza kuyaweka hayo mawazo yetu katika maneno, na hayo maneno tukayatumia kubadilishana mawazo bila kupigana, bila kukwaruzana, isipokuwa kwa kukinzana kwa hoja dhidi ya hoja? Katika muktadha huo, nitakuwa na wasaa wa kuwahoji baadhi ya wanasiasa ambao tunawajua, ambao wanafanya siasa, shughuli yao kubwa ni siasa, kwa hiyo wanajua masuala ya kisiasa. Lakini vile vile tutaweza kuzungumza na wachambuzi ambao labda si wanasiasa, lakini wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Tunaweza kuwa na wahadhiri waandamizi kutoka vyuo vyetu vikuu ambao wana mawazo yao na wangeweza kutoa maoni yao kuhusu kinachoendelea sasa hivi, alimradi tuunganishe mawazo ya Watanzania ili kwa pamoja tuweke mezani masuala ambayo tunadhani ni muhimu yakajadiliwa na yakapata mwangwi wake katika katiba itakayokuja kuandikwa hapo baadaye.
Miongoni mwa masuala ambayo yatajadiliwa katika programu hizi zangu itakuwa vile vile ni masuala mapana yanayohusu uhuru wa habari au uhuru wa kujieleza, ambayo tunaita press freedom. Na katika miaka tuliyopita ya awamu ya tano tulipata misukosuko mingi sana kutokana na jitihada za kubana uhuru wa kujieleza zilizokuwa zikifanywa haswa haswa na watu waliokuwa wakifanya kazi katika idara za serikali chini ya utawala wa John Pombe Magufuli hadi mwaka 2016 tukapata sheria iliyoitwa Media Services Act, ambayo ilikuwa ni sheria mbaya katika sheria mbaya ambazo zimewahi kuandikwa katika nchi hii, ambayo nia yake kuu ilikuwa ni kubana uhuru wa vyombo vya habari na wafanyakazi ndani ya vyombo vya habari, wanahabari kuzuiwa kuandika kwa uhuru unaotakikana ili mwanahabari aweze kujieleza vizuri. Yakiwepo makatazo mengi tu ambayo yaliwekewa vifungu vingi vya sheria vinavyompa masharti magumu sana mwanahabari kuweza kufanya kazi yake. Tutayazungumzia hayo yote, na mwezi wa tano tutakuwa na World Freedom Day, siku ya dunia ya uhuru wa kujieleza, na tutayaangalia masuala yote yanayohusu uhuru huo. Je, una mipaka? Na kama mipaka ipo, ni mipaka ipi? Na kama mipaka hiyo ipo kweli, nani aiweke? Je, ni serikali inaiweka hiyo mipaka au wanahabari wenyewe wanajua kwamba katika shughuli yao ya uenezi na kuchakata taarifa za habari lazima kuna sheria zake, kuna masharti yake, kuna miiko yake ambayo haitakiwi kukiukwa na waandishi wa habari au wanahabari kwa ujumla. Na kwa kweli hili ni eneo moja muhimu sana katika uhuru wa uandishi wa habari, kwamba wale wanaotutawala, wale wanaoendesha taasisi ambazo ndio zinaendesha maisha yetu, lazima tuwajue wanafanya kazi vipi na wanafanya kazi kwa kufuata masharti yapi, na je, wanafuata katiba na sheria zilizowekwa nchini. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa mwezi wa tano tutalizungumza sana, na nitakuwa na watu mbalimbali ambao ni wabobezi katika maeneo haya ambao watakuja katika program hii na kutoa maoni yao. Na vile vile tutaangalia masuala mengine, masuala ya kiuchumi. Wachambuzi wa kiuchumi wanaweza kutuambia ni nini mustakabali wa kiuchumi wa nchi yetu. Je, ni matatizo gani makuu ambayo yanawakabili wa Tanzania, na ni namna gani Watanzania wamejizatiti na wanakabiliana na matatizo hayo. Hayo matatizo kwanza yanatokea wapi, yamesababishwa na nini, na ni namna gani tunaweza kupunguza makali ya hayo matatizo, kwa sababu matatizo ya kisiasa huendana na matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo huwezi kujadili masuala ya kisiasa bila kujadili masuala ya kiuchumi. Vile vile yako masuala mengine ambayo ni ya kijamii, si ya kisiasa kama tunavyosema siasa, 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 wakati mwingine inakuwa ni kelele tupu. Lakini masuala ya kijamii ambayo yanahusu wanajamii kokote pale wanakoishi, wawe mijini wawe vijijini, wanayo mawazo yao na tungependa kuyajua hayo mawazo. Na kwa sababu hiyo tutakuwa tukisafiri na kwenda vijijini kuzungumza na watu na vikundi mbalimbali ili kupata maoni yao kuhusu michakato yote inayoendelea ya kisiasa, ya kikatiba, ya kiuchumi na kadhalika. Na haitakuwa tu ndani ya nchi, lakini tunaweza tukatoka vile vile nje ya nchi na kuona huko nako kunatendeka nini. Kwa mfano, mwezi ujao, mwezi wa Aprili, kutakuwa na maadhimisho yatakayokuwa yakifanyika nchini Rwanda yanayohusu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Itakuwa ni jukumu letu kuangalia Haswa haswa historia ya mauaji hayo ilitokana na nini mpaka watu wakachinjana, takriban watu 800,000 hadi milioni walipoteza maisha. Na mjini Kigali nitakuwa na wasaa wa kuzungumza na wakuu wa jamii ya Wanyarwanda ambao waliyaona hayo mauaji, walihusika na waliathirika kutokana na mauaji hayo, na nini kilifanyika ili kurejesha hali ya kawaida kutamalaki. Lakini vile vile tunaweza tukaenda nchi nyingine, nchi ya Kenya ambayo ni jirani kaskazini mwetu, na nchi ya Uganda, kuangalia wao walikuwa na matatizo gani. Utakumbuka kwa mwaka 2007 hadi 2008 baada ya uchaguzi ambao uliendeshwa sivyo ilivyotakika, watu waliuana takriban watu 1500 kadri inavyodhaniwa walipoteza maisha yao nchini Kenya. Na tunajua kwamba baada ya mauaji hayo na vurugu hizo zilizofanyika nchini Kenya, ndipo mwaka 2010 Kenya ikapata katiba mpya. Na tunataka tujifunze sasa. Je, Tanzania tungependa tuingie katika mauaji kama hayo ndio tuweze kupata katiba mpya, au tunaweza kujifunza kutoka Kenya na kutambua kwamba tusipofanya haraka na tusipofanya kazi kwa uhakika na umakini mkubwa, inawezekana tusipate katiba mpya mpaka watu waanze kuchinjana. Je, hiyo ndio njia ya kufuata? Au tuchukue ule msemo unaosema kwamba mtu mwerevu ni yule ambaye hajifunzi kutokana na makosa yake yeye mwenyewe, bali hujifunza kutokana na makosa ya wenzake. Ukimwona mwenzako anapata matatizo, basi jifunze kutokana na matatizo yake, ujue ni nini alichokifanya visivyo mpaka kikamletea matatizo hayo. Usisubiri ya kupate wewe kama yalivyompata yeye. Vile vile tunaweza kwenda nchini Uganda tukaangalia kwamba mwaka 1995 Waganda waliandika katiba nzuri sana, na wakati ule ikasifiwa kwamba ni miongoni mwa katiba bora barani Afrika. Sasa tunaona kwamba siasa za Uganda zinakuwa na mushkil kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni hataki kuachia madaraka, na msururu wa watu wote waliokuja kujitokeza kumpinga ameshughulika nao kwa nia moja au nyingine kwa kutumia mabavu ya kijeshi na kipolisi. Wote akina Kizza Besigye, akina Bobi Wine au Kyagulanyi, wote hao wameshughulikiwa kwa njia za kijeshi na si kwa njia za mazungumzo ya kisiasa. Kwa hiyo tutajifunza mambo yote haya, na humu katikati tunaweza kuwa na nafasi labda ya kubadilishana mambo ya kupendeza kidogo, vichekesho kidogo, muziki, tukiweza kumpata mwanamuziki ambaye anaweza kututumbuiza kwa nyimbo na muziki ambao una maono ndani yake. Vile vile tutakuwa na nafasi ya kumkaribisha, alimradi hili niwe ni jamvi la watu kubadilishana mawazo na kupata raha na starehe kadri ambavyo inawezekana. Naomba basi tuenjoy pamoja kipindi hiki. Asanteni sana.